Ndugu zangu waumini, napenda kutumia fursa hii kumpongeza sana shekhe wetu Sharif Abdul Kadir, rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, akishirikiana na mkurugenzi mkuu, mimi nasema mkurugenzi bingwa, ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, na watendaji wake wote kwa kazi kubwa wanayoifanya. Allah wahifadhi. Kazi ya kueneza dini ya Kiislamu kwa misingi ya elimu, hekima na maadili mema, sambamba na kutoa huduma za kijamii zinazogusa maisha ya watu bila ya kubagua dini au kabila. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa pamoja inshallah. Ndugu waumini, nimefurahi sana kuona kauli mbiu ya mashindano haya kwa mwaka huu 2026 yenye ujumbe unaotokana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usemao, hakika Qur'ani hii ina ncha mbili, moja iko kwa Allah na nyingine iko mikononi mwetu. Shikamaneni nayo, hakika hamtapotea wala kuangamia milele. Naamini sote tumeona namna mafundisho haya na shekhe wetu Sheikh Nuruddin alivyoieleza lile fumbo kwanza, lakini baadaye akalifumbua, na naamini sote tumepata hisia ya kujua nini imekusudiwa. Sheikh Nuruddin mimi nilikuwa naona kwenye ZBC2 na namuona ndugu yangu yule Kobis, lakini kwa kweli naiangalia nikawa sijaelewa vizuri. Lakini leo nami nimekuwa mmoja kati ya ambaye nimeelewa vizuri tamthilia ile. Alhamdulillah, wamefanya vizuri na maana yake kwa kweli tumeifahamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tuweze kuisimamia hiyo kauli mbiu inshallah, tuitekeleze kwa vitendo. Kupitia ujumbe huu nawaomba sana wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 1 mwezi wa Machi 2026. Naomba nirudie, kupitia ujumbe huu nawaomba wananchi wote wa mikoa mbalimbali Tanzania kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 panapo majaliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kushuhudia mashindano haya na kupata fadhila kubwa kutoka kwa Mola wetu mtukufu. Jambo hili si jambo la kawaida na halipatikani kila siku. Huwezi tu ukakaa ukasema leo mwezi huu nataka kulipata jambo hili. Jambo hili linaandaliwa, maandalizi yake ni makubwa. Amesema Sheikh Kishki hapa, mziki wake wa maandalizi ni mnene sana. Kwa hiyo inshallah tusiipoteze nafasi hii. Ndugu zangu Waislamu, popote tulipo, tujitokeze kwa wingi. Uwanja wa Mkapa ule tuujaze, na ukijaa tutatumia na uwanja mwingine wa Uhuru. Inshallah tutapata fursa ya kushuhudia mashindano haya makubwa duniani.